Wa bisanadi almuttasil ila ulamai tafsir walfiqhi walhadith wa ghairi dhalika rahimahumullah taala wa adama an-naf'a biulumihim fi ad-darain, amin. Naam,
Bado tuko katika ukurasa wa 157.
ndio
Majzaatu ibn Thauri anasema askarat juyushu lmuslimina haula handaki.
tukiwa bado tumo katika kuzungumzia habari za sahaba Majzaatu ibn Thauri, leo tunaondokea kwenye kipengele kinachosema askarat juyushul muslimin, majeshi ya Waislamu yaliweka kambi haula Khandaq Tustur, kuzunguka handaki lililochimbwa kuzunguka yule mji wa Tustur. Wadhallat 18 shahran, majeshi yale yalibaki hapo kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 6. La tastati'u ijtiaza, muda wote huo jeshi la Waislamu haliwezi kuvuka kuingia kwenye mji ule. Utaona kabisa ni muda unaotosha kwa watu kukata tamaa, lakini kwa sababu masahaba kama mnavyojua ni watu kilicho mbele yao ni Uislamu, mengine yote yanafuatia. Wakhadat ma'a juyushi al-Fursi, yakaingia vitani majeshi ya Waislamu pamoja na majeshi ya Wafursi khilala tilka almudda, ndani ya kipindi hicho tawila kirefu, 80 maaraka, walipigana vita ambavyo idadi yake ni 80. Wakanat kullu ma'rakati min hadhihi alma'arik, na vita hivi kila moja katika vita hivi ilikuwa tabdau bilmubaraza, vinaanza kwa kutambiana, anatoka askari kila upande kuoneshana nani zaidi kabla ya majeshi ya pande mbili kuingia vitani. Baina furusani alfariqain, kati ya askari shupavu wa makundi mawili. Thumma tatahawalu ila harbin, baada ya hapo hugeuka na kuwa vita dharia, vita vikali, dharus, vyenye kuhilikisha na kuangamiza. Wakad abla Majzaatu ibn Thauri, na kwa uhakika alitoa huyo Majza ibn Thauri Sadusi fi hadhihi almubarazat, Katika kutambiana huku, balaan adhhala al-uqula, mchango kwa kweli uliozifadhaisha na kuzisahaulisha akili za watu, ikawa sasa anayetazamwa ni yeye tu. Wa adhasha al-a'da, mchango ulio waacha vinywa wazi maadui, wal asdiqaa, na marafiki, fi waqtin ma'an, kwa wakati mmoja. Fakatamakana min qatli mi'ati kamii, kwani bwana huyu aliweza, tamakkana, aliweza, min qatli mi'ati kamii, kuwaua mashujaa 100, si askari wa kawaida, mashujaa. Min fursani al-a'da, katika askari hodari kwa upande wa maadui. Mubarazatan, katika yale mapigano ya awali ambapo kila upande unatoa askari kadhaa kwa ajili ya kupimana nguvu. Fa asbaha ismuhu yuthiru ru'ba, jina lake likawa linachochea au linaleta hofu fi sufufi alfursi, kwenye safu za Wafursi. Wayabathu nakhwa, jina lake likawa linaleta moyo wa kutokubali kuonewa. Wal izza, likawa laleta kujitukuza fi suduri muslimin, kwenye nyoyo za Waislamu. Waislamu wakawa wanatembea kifua mbele kwa kuwa na mtu aina yake, lakini upande wa makafiri wakawa wanaingiwa na hofu. Fa inda dhalika arafa alladhina lam yakunu, na hapo ndipo walipotambua alladhina lam yakunu kad arafu, wale ambao hawakuwa wakimjua, min qablu, kabla ya vita hivyo. Wale ambao walikuwa hawakumjua walielewa kupitia mchango wa vita hivyo kwamba Majzaa ni mtu wa aina gani. Walielewa lima harasa, ni kwa nini alikuwa na pupa kubwa Amirul Mu'minina ala an yakuna hadha al-batal, alikuwa na pupa kubwa ya kwamba ni lazima awe huyu shujaa. Batal kwa maana ya shujaa, basil kwa maana ya shujaa, awemo fi idadi aljaishi alghazi, katika orodha ya askari walio kwenye jeshi linalokwenda kupigana. Wa fi akhir maraka, mwishoni mwa vita, min tilka almaariki 80, katika vita vile 80 kati ya Waislamu na Wafursi, hamala almuslimuna ala aduwihim, Waislamu waliwashambulia adui zao, hamlatan basila, shambulio la kishujaa, sadiqa, lisilo na mzaha, la kweli. Fa akhla alfursu ikawa ni sababu ya kuwaachia Wafursi, yani kuachiwa Waislamu, wakaachiwa na Wafursi, lahum, kuachiwa Waislamu. Aljusur, wakawachia madaraja almansuba yaliyokuwa yamewekwa fauqa alkhandaq, juu ya andaki kwa ajili ya kuvukia. Waladhu bilmadina, wakakimbilia ndani ya mji. Wa aghlaqu alaihim abwaba hisniha, wakajifungia milango ya ngome za mji ule. Almani, ngome iliyo madhubuti isiyofikika kirahisi.
Ismiha ngome.
Naam. Intaqala almuslimuna ba'da hadha as-sabr at-tawil, wakahamia Waislamu baada ya kipindi hiki kirefu cha uvumilivu, min hali sayyi'a, kutoka kwenye hali mbaya, ila ukhra ashadda su'an, kwenda kwenye hali nyingine iliyo mbaya zaidi kuliko ile ya mwanzo. Faqad akhadha alfursu yumtirunahum, kwani sasa walianza Wafursi kuwamiminia min aali al-abraj, kutokea kwenye Kiswahili burji ni, lakini kwa wale waliotembelea sehemu za magereza pale nje, kwa vipimo wanavyojua wenyewe na umbali, kuna kijumba kinajengwa kirefu kule juu, anakaa askari. Sasa kile cha juu kile kinaitwa burji Kiarabu, sasa sijui Kiswahili ni nini. Na kwa teknolojia ya kizamani kwenye vile viwanja vya ndege anakuwepo mwongoza ndege mle, kunakuwa na kijijumba kinajengwa pale uwanja wa ndege. Siku hizi tena imekuwa mitambo na hivi watu wana pengine ukaona tofauti, lakini kama utabahatika kwenda kwenye kiwanja cha ndege cha zamani, kijumba hicho utakikuta. Sasa kile kijumba kinachojengwa juu kile pale magereza, ambapo ndani yake hukaa askari mle, kinaitwa burji. Kwa hiyo waliingia kwenye nyumba katika sehemu hizo, wakawa wanarusha mishale kutokea huko juu kuwarushia Waislamu, wakawa wanamiminia kama mvua, ndio yumtirun min aali al-abraj bisihamihim as-saiba, kwa mishale yao isiyokosea. Unaporushwa lazima uanguke na mtu. Wajalu yudalluna min fawqi al-aswar, na wakawa wanateremsha kutoka juu ya kuta zinazozunguka mji, salasila min alhadid, wanateremsha minyororo ya chuma. Fi nihayati kulli silsila, mwisho wa kila mnyororo, kalalib, wameweka kama kile kifaa kinachotumika buchani wa kuwekea nyama. Kingoe, wengine wanaita hooks, H O O K, hook.
Sasa kingoni kilichochumia karafuu.
Mama anasema Pemba huchumi wa karafuu, kinaitwa kingoe. Kwa hiyo mwisho wa mnyororo wanaweka vifaa hivyo. Fi nihayati kulli silsila kalalib mutawahija, na hicho kifaa mithili ya kinachotumika na muuza nyama buchani kinawaka moto. Afadhali ingekuwa kifaa tu hivi kinawaka min shiddati ma humiyati binnar, kwa sababu ya kiwango kikubwa cha namna chuma hicho kilivyokolezwa moto. Umewashwa mkaa, sijui ni kuni, vinatiwa vile vyuma mpaka vinakuwa vyekundu, alafu kisha ndio vinatiwa kwenye mnyororo, alafu aliye juu anarusha chini huko aliko Waislamu. Wenzetu Uislamu umewafikia kwa namna hiyo,
Tena kalalibu mutawajjihatun.
ni vile vifaa vinavyowaka moto. Min shiddati ma humiyat binnar, kwa sababu ya namna kiasi kikubwa namna vifaa vile vilivyokolezwa moto. Nafikiri muhunzi tunamjua anaofanya, anaweka kabla hajatoa ili kutengeneza anachokitaka. Fa idha rama ahadu junudi almuslimin, akitaka mmoja wa askari wa Waislamu tasalluka suri, kupanda kwenye ukuta, au iktirabi minhu, au akitaka kusogelea ukuta, anshabuha fi, basi wanamning'iniza kwenye chuma hicho, wajadhabuhu ilaihim, alafu wanamvutia ng'ambo ya pili. Sasa kwa sababu kile ni kina moto sana na kina ncha kali, inakuwa ni rahisi kama mtu atapigwa nacho kinaweza kikatokeza upande wa pili, inakuwa rahisi kama aliyewahi kuvua samaki kwa kutumia ndoano. Fayahtariku jasaduhu, mwili wake unaungua, wayatasakatu lahmu, nyama zinaanguka, wayuqda alaihi, na hatimaye anauawa au anafariki. Ishtadda alkarbu, hali ilizidi kuwa mbaya, ala almuslimina, kwa Waislamu. Wa akhadhu yasaluna Allah, wakawa wanamuomba Mola wao, biqulubin dariya, kwa nyoyo zilizojawa na unyenyekevu, khashia, kwa maana unyenyekevu, ayufarija anhu, wamuomba awafariji na kuondoa kwenye dhiki hiyo, wayansurahu, awanusuru, ala aduwihi, dhidi ya maadui za Mungu, wa aduwihim, na maadui wao. Wa bainama kana Abu Musa al-Ash'ari, wakati Abu Musa al-Ash'ari yataamalu, akitafakari na kutazama kwa umakini, sura Tustur, ule ukuta wa Tustur al-adhima, ule mkubwa, Yaisan min iktihamihi, akiwa amekata tamaa kuingia katika ukuta huo. Sakata amamahu sahmun, ghafla ulidondoka mbele yake mshale, kudhifa nahwahu, uliotupwa kuelekezwa kule aliko, min fawqi suri, ukitokea juu ya ukuta. Fanadhara ilaihi, akatazama mshale ule. Faidha fihi risala, ghafla au tahamaki, mna barua. Takulu, barua hiyo inasomeka kama ifuatavyo: laqad wathiqtu bikum ma'shara almuslimin, nina imani na ninyi, sina mashaka na ninyi enyi Waislamu mliokusanyika hapo chini. Wa inni yastaminukum ala nafsi, mimi na kuombeni munihakikishie usalama wa nafsi yangu, wa mali na mali yangu, wa ahli na familia yangu, wa man tabi'ani, na wale walio tayari kunifuata. Walakum alayya, alafu ninyi mtapata kutoka kwangu, an adullakum, haki ya kukuonesheni mtakachokipata kwangu. An adullakum, ni mimi kukuonesheni, ala manfadhin, njia, tamfudhuna minhu, mtayoingia kupitia njia hiyo, ila almadina, kuingia ndani ya mji. Fakataba Abu Musa, baada ya kusoma barua ile, Abu Musa al-Ash'ari aliandika amana, ujumbe unaomhakikishia usalama mwandishi wa aliyeiba siri hiyo, li sahibi sahmi, kumwandikia yule aliyerusha mshale ule. Wakadhafahu ilayhi, halafu akaurusha binushaba, kwa kutumia mshale. Barua ile akairudisha kwa kutumia mshale. Fastawthaqa ar-rajulu, akapata uhakika yule mtu, min amani almuslimin, uhakika wa kupata amani kutoka kwa Waislamu. Lima urifa anhum, na hii ni kwa sababu ya inavyoeleweka na kufahamika kwa Waislamu, min sidqi bilwa'd, kwamba wana sifa ya ahadi za kweli, walwafai bilahdi, wana sifa za utekelezaji wa ahadi. Wakiahidi wanaahidi kweli, hiyo ndio sifa ya Waislamu, na wakishaahidi wanatekeleza. Watasallala ilaihim, akapenya penya kwenda kwa Waislamu, tahta junhi dhalam, katika wakati wa usiku wa kiza kinene. Wa afdha li Abi Musa, akamuibia siri Abi Musa al-Ash'ari kama kiongozi wa jeshi, bihaqiqati amrihi, ukweli wa maswala yake. Kisha akasema, nahnu min sadati alqaumi, mimi unavyoniona hapa ni katika viongozi, mimi ni Mwinyi, si mtu wa kawaida. Waqad qatala al-Hurmuzan, na huyu kiongozi mheshimiwa wa hii nchi ameua akhi al-akbar, kamuua ndugu yangu mkubwa. Kwa hiyo nina kisasi cha muda mrefu. Waada ala mali, kama haitoshi Alidhulumu mali yake, wa ahli, mpaka mkewe alimchukua. Kama unavyojua watu wenye madaraka wengine wanakuwa wanaweza hata kuyafanya hayo. Wa admara liya sharra, halafu zaidi ya hayo alidhamiria kunifanyia ubaya. Fi sadrihi, nia hiyo imo moyoni mwake. Hata ma udtu amunu, mpaka kwa kweli nimekuwa simwamini tena, ninaishi kama digidigi kwenye nchi yangu. Ala nafsi wa auladi, siamini kuamini usalama wangu wala watoto wangu. Faathartu adlakum, kwa hivyo nimependelea uadilifu wenu, nimeupa kipaumbele zaidi uadilifu wenu, ala dhulmihi, kuliko ni dhulma yake. Afadhali nyinyi watu wa dini nyingine mtutawale kuliko sisi wenyewe tunavyodhulumiana. Wa wafaakum, na utekelezaji wenu, ala ghadrihi, kulikoni uvunjaji wa ahadi wa Hurmuzan. Wa azamtu, na kwa kweli nimeazimia, ala an adullakum, kukuonesheni, ala manfadhin khafiyin, njia ya siri, tamfudhuna minhu, mtayopita kupitia njia hiyo, ila Tustur, kwenda katika mji huu wa Tustur. Basi kweli. Faatini insana, nachokuomba nipe mtu mmoja, yatahalla biljurati wal aqli, mtu aliye na sifa mbili, ya kwanza ujasiri, lakini ya pili ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kiakili. Sifa mbili. Wayakunu mimman yutqinuna siba, lakini usisahau kigezo kingine, awe ni katika watu wanajua vyema kuogelea. Sifa ya tatu. Hata aushidahu ila tariq, ili nimuoneshe hiyo njia ya siri mnayeweza kupenya kuingia ndani ya mji wa Tustur, ambao tulisema eneo katika maeneo ya dola ya Iran. Hiyo ni eneo liko Iran kwa sasa.
Insana yatahalla biljurati walaqli.
Nipatie mtu aliye na sifa, aliyepambika kwa sifa mbili, ushujaa, ujasiri na akili. Manake maguvu peke yake nayo unaweza ukajidhuru mwenyewe. Na wakati mwingine unaweza kuwa na akili nyingi, mahala panataka kusukuma mlango tu huwezi. Baada ya kumaliza mpango wote, ramani yote imekufikisha, huwezi sasa, kwa sababu huna nguvu. Lakini zikiwa sifa zote mbili, anakuwa ni mtu aliyekamilika kwa ajili ya mission yoyote iliyo mbele yake. Istada Abu Musa al-Ash'ari Majzaa. Baada ya pale Abu Musa alimuita Majzaa, wasarra ilaihi, akamnong'oneza bil amri, ukweli wa mambo kwamba kuna kadha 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 kadha. A'inni birajuli min qaumika, akamwambia nisaidie mtu mmoja katika watu wako, lahu aqlun wa hazmu, mwenye sifa mbili, akili na maamuzi, mtu asiyeyumba, wa qudra ala sibaha, na uwezo wa kuogelea. Faqala Majzaa, akasema ij'alni dhalika, Arrajula, mheshimiwa, nakuomba unifanye huyo mtu unayemtaka. Anapokwenda kutekeleza mission anaweka alama zake kwamba nilipita mahala fulani, kuna kona au kuna mti, vile vitu ambavyo kawaida haviondoki. Sio kuna banda limeuzwa tunauza, limeandikwa tunauza maziwa. La, sasa si kesho inaweza kuja limegeuzwa bwana, si kwa saluni. Hiyo sio alama. Au pale kwa Isa wanapouza chai, kesho Isa anaweza kuamka akili zake zimetaghayyar, akabadilisha biashara, akaanza kuuza madera mwenyewe. Kwa hiyo ziko alama wenyewe kama anavyosema hapa, wa yarifa mawdi albab, ajue mahala mlango ulipo. Wa yuhaddida makana alhurmuzan, na asikosee mahala hasa anapopatikana yule mlengwa. Wa yatashabbatha min shakhsihi, yatashabbata yatathabbata, na awe na uhakika na uthibitisho min shakhsihi, ya namna yule kiongozi alivyo, ni mrefu, ni mfupi, mweusi, yani zile sifa za kimaumbile awe nazo.
Huyo anayemwendea.
Wa alla yuhditha amran ghaira dhalika, na asifanye jambo lingine zaidi ya aliyoelekezwa. Kila mission ina watu wake. Wewe ni kuchora ramani, basi kazi yako kuchora ramani. Sasa ulete tena matofali na si kazi yako hiyo, si jukumu lako. Nafikiri kilichotokea tutakiona siku ya kesho.